Mambo vipi mdau wangu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kushukuru sana wewe ambaye umetufollow kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia nakushukuru sana wewe ambaye umesubscribe to YouTube channel yetu. Leo nataka nikupe story ambayo itakushangaza kidogo. Story hii inamhusu jamaa mmoja anayejulikana kwa jina la Karimu Mpina kutoka katika kijiji cha Ruangwa. Huyu jamaa Karimu Mpina ni fundi ujenzi ambaye kwa video yake ambayo inatembea sana huko mitandaoni, sijui kama umekutana nayo vipi, lakini kuna video ambayo anaonekana yuko chini ya ulinzi wa polisi, amefungwa na pingo, alafu anaulizwa juu ya tukio la ajabu sana ambalo lilifanya huyu jamaa, na hata polisi ambaye anamhoji mwenyewe anashangaa kusikia namna ambavyo jamaa anavyojibu na kitu ambacho alikifanya ni kikubwa kweli, lakini majibu yake kwa binadamu wa kawaida ni ya kushangaza kweli kweli. Ni kwamba huyu jamaa Karimu Mpina mwenye umri wa miaka 35 alikata sehemu zake za siri mwenyewe kwa mikono yake, alikata sehemu zake za siri, uume wake na maanisha, lakini pia akakata na kidole chake kimoja cha mkono wa kushoto. Baada ya Karimu Mpina kutekeleza kitendo hicho ambacho alikifanyia katika mji wa Kitangali, mamlaka za serikali na maanisha polisi walimtia chini ya ulinzi na kisha wakaanza kumhoji. Kama video hii mnavyoiona ni video ambayo jamaa anaulizwa kabisa na anajibu mwenyewe bila kuwa na wasiwasi kwenye video hii. Baada ya jamaa kuhojiwa kwamba kwa nini umefanya kitendo cha kujikata uume pamoja na kidole, alijibu kwamba nimeamua kufanya hivi kwa sababu sasa hivi nataka nimtumikie Mungu pekee, ndio maana nimeamua kujikata sehemu yangu ya siri, kujikata uume wangu pamoja na kidole changu kimoja. Askari alisikika akimuuliza, je, kuna mtu yote alikushauri kufanya hili ambalo umefanya? Jamaa alijibu kwa ujasiri kabisa kwamba hakuna yote aliyonishauri, nimeamua kufanya mwenyewe kwa mapenzi yangu. Najua utakuwa unajiuliza sana mtazamaji, ni ujasiri kiasi gani ambao huu mwamba anao? Ni binadamu wa aina gani huyu ambaye ameamua kufanya uamuzi mgumu kiasi hiki? Lakini kabla hatujaenda kumsikiliza huyu jamaa kwa mdomo wake namna anavyojibu maswali yanayoulizwa, nataka nikusomea andiko moja la Biblia la Mathayo sura ya 5 mstari wa 29 hadi 32. Maandiko yanasema hivi: basi kama jicho lako la kulia linakukosesha, ling'oe ukalitupe mbali. Afadhali zaidi kupoteza kiungo chako kimoja cha mwili wako kuliko mwili wako wote kutupwa katika moto wa jehanamu. Na kama mkono wako wa kulia unakukosesha, ukate ukautupe mbali. Afadhali kwako kupoteza kiungo kimoja cha mwili wako kuliko mwili wako wote uende ukatupwa katika moto wa jehanamu. Ilikwisha kusemwa pia, anayemwacha mkewe yampasa ampe hati ya talaka. Lakini pia mimi nawaambieni, anayempa mkewe talaka isipokuwa kwa sababu ya uzinzi, amefanya kuzini, na mwanaume akimwoa mwanamke aliyepewa talaka anazini. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Msikilize huyo hapa Karimu Mpina.
Na hicho ulichoshika ni nini?
Uume wangu.
Uume. Kwa nini umeamua kuukata uume wako?
Nimeamua kukata kwa sababu kwa sasa nataka nimtumikie tu Mungu basi.
Mtumikie Mungu.
Ndiyo.
Kwani ukijua hujakata uume huwezi kumtumikia Mungu?
Mambo yanakuwa mengi.
Ah.
Yeah. Mambo yanakuwa mengi.
Umeshauriwa na nani?
Sasa yaani hajanishauri mtu yote, nimeamua tu.
Kwa akili zako kabisa timamu.
Niko timamu kabisa, serious. Sasa naitwa Karimu Mpika,
Umesema unaitwa nani? Okay, mkazi wa wapi we?
mkazi wa Ruangwa.
Ruangwa.
Yeah.
Na hapa Kitangari unajishughulisha na nini?
Ni fundi wa kujenga.
Fundi wa ujenzi, majumba.
Yes. Mason.
Na hichi kidole
Hichi kidole pia nimejikata.
mwenyewe.
Yeah.
Kwa nini sasa na kidole umekata?
Nimeamua tu pia kujikata kwa sababu zangu mwenyewe.
Ah.
Yeah.
Pole sana bwana.
Yeah.
Wewe ujisikie maumivu?
Najisikia maumivu ndio maana nataka niende hospitali nikapime, nikatibiwe.
Mkatibiwe. Wewe una mke?
Ah, mke sina.
Una mtoto?
Watoto ninao watatu.
Watatu.
Yeah.
Una umri wa miaka mingapi?
35.
Haya.
Yeah.
Hapo unapafahamu ni wapi?
Hapa ni kituo.
Wale ndugu zetu katika imani, tuwekeane komenti zenu, mnatuambiaje juu ya uamuzi huu ambao wameuchukua ujamaa Karimu Mpina? Lakini vile vile wanasayansi tuambieni, jamaa kweli ataweza kuishi au ndo bye bye maisha kwa sababu amekata hiyo sehemu itampelekea kufa, au mtu anaweza kuishi hata bila sehemu hiyo? Niwekee maoni yako kwenye comment, lakini pia nikukumbushe mtazamaji wa PMTV, basi hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Masha Oscar Daddy, Mr. Handsome, no Gary Twin Sela.